Cha Uwekezaji Tanzania, na kwa upande wa Bharti Airtel ni Bwana Akhil Gupta ambaye ni makamu mwenyekiti wa Bharti Airtel. Asante. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa utiaji wa saini, nitaomba watia saini wakuu, nikiwa na maana ya Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria na mwenyekiti wa Bharti Airtel, wasogee mbele yako na wakuoneshe mkataba waliotia saini na waoneshe viongozi waliohudhuria katika tukio hili, na baada ya hapo watarejea kukaa. Naomba mashahidi sasa msimame nyuma. Mr. Gupta, you may just be there. Yes, a step behind. Thank you. Naomba sasa Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria na Mr. Gupta mumuoneshe Mheshimiwa Rais na muwaoneshe viongozi wanaoshuhudia tukio hili, muwaoneshe mkataba huo. Asante. Na baada ya hapo naomba sasa muwaoneshe waandishi wa habari na viongozi walioshuhudia tukio hili. Tuwapigie makofi mengi. Asante sana. Sasa mnaweza kurejea na kuketi kwenye viti vyenu. Thank you so much. You may take your seats now. Thank you. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa wataalamu na viongozi kutoka Bharti Airtel. We have the members of delegations from Bharti Airtel. You may raise for recognition from His Excellency. Asante sana. Na tunao viongozi na wataalamu walioshiriki. You may take seat. Thank you. Tunao wataalamu na viongozi walioshiriki katika mazungumzo kwa upande wa Tanzania. Naomba msimame wote mlioshiriki, Mheshimiwa Rais awaone. Asanteni sana, karibuni mketi. Mheshimiwa Rais, baada ya kushuhudia tukio hili la utiaji saini, kitakachofuata sasa ni salamu, na naomba katika nafasi ya awali kabisa nimkaribishe Bwana Sunil Mittal, mwenyekiti wa Bharti Airtel, kwa ajili ya kutoa salamu. I now have an honor to welcome you, Mr. Sunil Mittal, to deliver your remarks after this very important event in our country. Thank you so much. You may proceed to the podium.
Your Excellency, President of Tanzania, Mr. John Magufuli, Minister Kabudi, all the other leading members of the Tanzanian government, my own colleagues, and other distinguished guests here in this hall.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, waheshimiwa viongozi na wenzangu ambao mpo hapa.
I am indeed honored to be back here within a matter of 4 days.
Ninayo furaha kubwa tena kuwepo hapa, nimekuwepo hapa kwa siku 4 zilizopita.
Both sides have been working for the last 8 months to resolve some difficult matters and issues, and I'm glad that both teams worked in honesty, transparency, and importantly, to the vision that the President laid for us.
Pande zote mbili kwa miezi 8 iliyopita zimekuwa zikishughulikia masuala yenye utata, na ninafurahi kwamba leo pande zote mbili zimefikia hatua nzuri katika mwelekeo ambao Mheshimiwa Rais ameutoa.
I must mention that this journey has been, Excellency, difficult, but once we realized that your position, which we found to be honest difficult, was not because you are difficult, because you want to clean up this country.
Na mchakato mzima ulikuwa ni mgumu sana, ilikuwa ni safari ndefu sana, lakini tukaja kutambua kwamba ugumu ule sio kwa sababu ninyi mlikuwa wagumu, lakini kwa sababu mnataka kuipeleka nchi katika mwelekeo sahihi.
We came here about 9 years back and acquired Zain Africa, and Tanzania was one of the 15 countries that we acquired. And we walked in as an Indian company into the African continent on the back of some of these countries that we are familiar with. And Tanzania, being a very close ally of India, was clearly one of those important countries for us.
Tulikuja hapa mwaka 2009 na tukaichukua kampuni ya Zain, na Tanzania ilikuwa kati ya nchi 9 ambazo tulikuwa tunaendesha shughuli zetu, na Tanzania alikuwa ndiye mdau wa karibu zaidi na kampuni hii na India.
This is the single largest investment from India in this country. Everybody in India looks towards this. We have had, in the last 5 or 6 years since we have been here, 2 Indian prime ministers who have come to Tanzania, and every time they came here, they were delighted to see the Indian flagship Airtel in this country.
Tanzania, uwekezaji wa Airtel kwa Tanzania ndio uwekezaji mkubwa kabisa ambao Wahindi wanaofanya katika Afrika, na kila wakati wawakilishi wa kampuni hiyo walipokuwa wakija Tanzania walikuwa wakifurahi sana kuhusu mwenendo wa kampuni hapa nchini.
So on one hand, with the deep relationship between our two countries, on the other side, our understanding of this business of telecommunications and being the world's third largest mobile company and a company that is celebrated for its transparency, ethics, and governance on one side, and the opportunity in Tanzania under the leadership of the president, who wants to reset this country with clean and good companies to be in the marketplace, had to come with some good solution and resolutions. We could not have walked away from here.
Kwa sababu kampuni hii ni kampuni kubwa kabisa kwa uwekezaji wa India, ndio kampuni kubwa kabisa, ni ya tatu, na hapa nchini kwa sababu ya mazingira ya uwekezaji na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais kutaka biashara ambayo ni safi, ndiyo maana tukaona hatuwezi kabisa tukaacha fursa ya kuwekeza hapa nchini.
In that spirit, Excellency, we came close 4 days back. There were a few open issues, which in the last 2 or 3 days we further smoothened them out. And today, in your presence and with your blessings, we have signed a historic decision to make Airtel Tanzania a truly local government shareholder company by transferring 9% from Airtel onto the government, making it a 51-49% company.
Baada ya mazungumzo ya muda mrefu na kwa siku 4 ambazo zimepita, tumeweza kufikia makubaliano na leo hii tumeweza kusaini mkataba ambao utaifanya kampuni hii kuwa na asilimia nyingi, asilimia kubwa za share hapa nchini. Kwa sasa tumeongeza asilimia 9 ya share kwa serikali ya Tanzania na kampuni ya Airtel imebaki na share 51.
And in addition to agreeing to the process of this transfer and the issue of new 9% shares, we have also resolved a lot of other issues which cause a lot of burden on Airtel Tanzania, whether from the Airtel side or from the government side. We have agreed that this company will move forward with no burden, no liabilities of the past, and will become a profitable, sustainable enterprise moving forward into the future, where both shareholders can enjoy the benefits as dividends, as increase in value of this company.
Pamoja na kuongeza share kwa serikali ya Tanzania, lakini pia tumeweza kutatua matatizo mengine mengi ambayo yalikuwa yanasababisha mzigo mkubwa kabisa kwa kampuni kwa pande zote mbili, kwa serikali ya Tanzania na kwa Airtel. Sasa tumetaka kuondoa madeni yote kwa kampuni hii ili tuanze upya na upande zote mbili ziweze kunufaika na mgao wa faida ambao kampuni inaitengeneza.
We have also agreed that the time period to close all the detailed agreements will be just 30 days as per your guidance.
There should be no delay. We should move forward. And I have been delighted to receive support from our side and your side that they are committing, Excellency, to finish all the agreements, all the other finer and small details within the next 30 days.
Na tumekubaliana kwamba masuala yote yaliyosalia ni lazima yakamilike ndani ya muda wa siku 30. Na nayo furaha kwamba kuna ushirikiano wa kutosha na ina imani kubwa kwamba masuala yote hayo yatakamilika ndani ya muda huo.
With your support, we will create Airtel Tanzania to be a big force here in the marketplace. We will move forward with your blessings, and I'm delighted that we could do this in a very short time frame. And in the end, I would like to especially call out Minister Kabudi and his entire team, which worked tirelessly. 4 days back, we worked non-stop for 9 hours to resolve all the pending issues. So I must compliment that dealing with your government has been a real pleasure.
Kwa sababu sasa tunataka kwenda mbele na tumeweza kuyatatua matatizo mengi yaliyokuwa yakikabili kampuni hii. Napenda kuchukua fursa hii sasa kumshukuru Mheshimiwa Kabudi na timu yake kwa muda wa siku 4 wamekuwa wakifanya kazi bila kulala ili kuweza kufikia mwafaka.
I think history will judge today as to what we have done finally translates into the health of the company being revived. To that extent, my only request to you, Excellency, would be, please give all the support and the power and the sanction of the government in support of this joint venture, in support of the settlement that we have done today, so that we do not, going forward, have any difficulties in achieving our vision.
Kwa sababu ya hatua tuliyofikia, ninaomba Mheshimiwa Rais basi uunge mkono mchakato huu ili tuweze kwenda mbele na kampuni hii iwe ya mfano na yote ambayo tumekubaliana yaweze kutekelezwa.
Your team has been tough. They have negotiated very hard, but they have done it honorably, and that's what we very much liked and enjoyed. And while it was difficult for me to go back and forth, I'm happy I could today get to an agreement which we could sign, sir.
Timu ambayo ilikuwa inashiriki katika makubaliano haya ilikuwa na nguvu, ilikuwa ngumu kidogo, lakini mimi mwenyewe nilifurahi kwamba tuliweza kufikia mwafaka.
And as a mark of my personal respect for you, besides what we have agreed, I would be very happy to provide for $1 million for a project under CSR by the company of something that you personally would direct for the benefit of poorest of the poor people in Tanzania, in whichever field, be that education or healthcare, whatever you may direct, we will put this $1 million of CSR activities at your disposal, sir.
Pamoja na makubaliano yote ambayo tumefikia, ninapenda kusema kwamba kampuni itatoa dola milioni 1 kwa ajili ya huduma za jamii, kama ni elimu, kama ni afya, ili kuweza kuwasaidia hasa masikini.
I wish you, Excellency, good health and all success to the people of Tanzania and to this great country. Thank you very much.
Mheshimiwa Rais, nakutakia afya njema na mafanikio na kwa Watanzania wote, nawashukuru sana.
Asante sana Bwana Sunil Mittal kwa hotuba yako hiyo fupi. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe kwa upande wa serikali ya Tanzania Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Katiba na Sheria, ambaye aliongoza timu ya majadiliano kwa upande wa serikali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Bwana Sunil Bharti Mittal, mwenyekiti wa Bharti Airtel na Bharti Group, Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi John Kijazi, timu ya Airtel Tanzania na Bharti India, timu ya majadiliano ya upande wa serikali, ndugu wa Tanzania. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais, ruhusu kwa sababu ni mwanzo wa mwaka 2019, nikutakie wewe heri ya mwaka mpya, lakini Uende pamoja na maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu 2019 uwe ni mwaka wa mafanikio zaidi katika kutimiza yale yote ambayo wewe binafsi na Chama cha Mapinduzi kimeyapanga kuyatekeleza kwa ajili ya faida na maslahi ya Watanzania. Mwaka 2019 uwe ni mwaka wa kufanya mambo kwa kasi zaidi, kijengwa katika mafanikio ya mwaka 2016 na 2017 na 2018. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika siku hii ya leo na mahali hapa. Na nikichelea kuto kueleweka, lakini naomba nieleweke kwa sababu ya furaha kubwa nilionayo kwako Mheshimiwa Rais. Ningaliweza leo ningeliimba Jubilate Deo, yani Zaburi ya 100, kwa sababu haya yaliyopatikana chini ya uongozi wako ni Mungu mwenyewe anayestahili kushangiliwa kama mzaburi alivyosema katika Jubilate Deo, yani Zaburi ya 100. Mazungumzo haya Mheshimiwa Rais yamechukua miezi 8, na kama alivyoeleza ndugu Sunil Mittal, hayakuwa mazungumzo mepesi wala rahisi. Hayakuwa mepesi wala rahisi, na kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana Mheshimiwa Rais, na naamini kabisa Sunil Mittal, Sunil Colaso na Akil Gupta watanisamehe, kwa sababu pia hapa Tanzania tunayo jamii ya Watanzania wenye asili ya Asia. Mheshimiwa Rais, kufanya majadiliano na hawa watu mpaka kufikia makubaliano si rahisi. Na ndio maana nasema with a lot of humility, forming our nation, that it was not easy to negotiate and come to agreement with you people. We all know the Asians in Tanzania, how good they are in arguing their case. They are diehards. They are cats, which means you chase a cat away, still it will come again. You chase a cat away, still it will come again. And at one time it will start even crying, and that cry will make you think it is weak, but it wants to pounce on you. So it was not easy. Haikuwa rahisi, lakini nishukuru kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, nimeweza kufikia katika makubaliano yafuatayo ambayo ningependa nieleze. Kwanza, umiliki wa hisa katika Airtel Tanzania. Tumekubaliana sasa uwe na uwiano wa Bharti Airtel kuwa na asilimia 51 kutoka asilimia 60 waliokuwa nayo, na hisa za serikali kupanda kutoka asilimia 40 hadi 49. Na nyongeza hii ya asilimia 9 kwa upande wa serikali imefanywa pasipo gharama zozote kwa serikali. Hilo linatufanya sisi katika makampuni ya simu za mkononi kuwa na kampuni ambayo tuna hisa za juu kabisa. Na fanikio hili halikuwa dogo. Miongoni mwa mambo, Mheshimiwa Rais, ambayo yalichelewesha jambo hili lilikuwa hili la umiliki wa hisa. Na mara ya kwanza baada ya kukubaliana walitaka hisa hizi tuzinunue, lakini baada ya majadiliano ya muda mrefu na kwa nia njema ambayo baadaye walionyesha, na hasa baada ya kikao cha Ijumaa ambapo pia walikuona wamekubali hisa hizi kuhamishwa kwenda kwa serikali bila gharama yoyote kwa serikali. Pili, Mheshimiwa Rais, tumekubaliana kwamba bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya Airtel Tanzania itakuwa na wajumbe 7, ambapo Bharti Airtel itawakilishwa na wajumbe 4 na serikali itawakilishwa na wajumbe 3, na serikali itakuwa na haki ya kumteua mwenyekiti wa bodi kati ya wajumbe wake 3. Kwa sasa mwenyekiti atachaguliwa na serikali kutoka katika wale wajumbe 3 ambao serikali itakuwa nao katika bodi ya Airtel. Tatu, kuhusu management ya Airtel, tumekubaliana kwamba katika zile nafasi kuu tatu ya Chief Executive Officer, Chief Technical Officer na Chief Finance Officer, nafasi moja itapewa kwa Tanzania. Yaani serikali ya Tanzania sasa itateua afisa mkuu ufundi yani Chief Technical Officer, yeye itamteua na Bharti Airtel Tanzania itamwajiri. Kwa maana hiyo sasa tumehakikishiwa kwamba nafasi ya Chief Technical Officer, yani afisa mkuu wa ufundi, daima itashikwa na Mtanzania ambayo serikali ndio itakayompendekeza ili aajiriwe na Airtel. Na niseme haikuwa rahisi kwa hao wenzetu kutuachia afisa mkuu wa ufundi, kwa sababu hasa yeye ndio anayesukuma maendeleo ya kampuni kwa upande wa vifaa, kwa upande wa teknolojia, kwa upande wa manunuzi. Na eneo la manunuzi kama tunavyofahamu wote ni miongoni mwa maeneo muhimu sana ya kuyasimamia. Haikuwa rahisi, lakini tuwashukuru kwamba mwisho wa siku waliona busara ya kufanya hivi, kwa sababu sasa kampuni hii ni yetu pamoja, wao wana asilimia 51, sisi tuna asilimia 49. Nne, Bharti Airtel na serikali tumekubaliana kupitia na kuandaa upya nyaraka muhimu za kusaidia uendeshaji wa kampuni zikiwemo kanuni za utawala, kanuni za usimamizi wa bodi, mikataba ya huduma na usimamizi, mkataba wa wanahisa, katiba ya kampuni na miongozo mingine ya utendaji itakayotafsiri hali ya sasa ya uwekezaji kwenye kampuni ya Airtel Tanzania kwa lengo la kuziba mianya ya matumizi yasiyofaa ya fedha za kampuni na kulinda maslahi ya taifa. Tano, Mheshimiwa Rais, Bharti Airtel na serikali zimekubaliana kushirikiana katika uendeshaji wa kampuni ya Airtel Tanzania ili kuongeza tija na ufanisi. Sita, Bharti Airtel na serikali zimekubaliana kushirikiana katika kutumia miundombinu ya simu iliyopo kwa utaratibu wa kibiashara kati ya Bharti Airtel na shirika la simu la Tanzania, yani TTCL, kama kutakuwa na hoja za kibiashara au mpango wa kibiashara, ikiwa ni pamoja na kusaidiana katika mambo ya huduma kama ambavyo makampuni ya simu yanafanya. Na hili ni muhimu, ina maana sasa kampuni ya TTCL ikitaka kutumia huduma za Airtel Tanzania itakuwa na utaratibu ambao ni wa kibiashara na wenye tija kwetu na sio kama ilivyokuwa nyuma. Lakini hili si jambo la lazima, ni pale itakapoonekana panahitajika. Pia Mheshimiwa Rais, tumekubaliana kuchukua hatua za pamoja za kuhakikisha kampuni hii sasa inaendeshwa kwa faida. Na wakati tunafanya hilo la kuendesha kampuni hii kwa faida, tumechukua uamuzi wa kupata gawio maalum toka kwenye asilimia 25 ya pato lisilo halisi kulingana na hisa zetu zilizopo. Kwa utaratibu utaanza sasa wa kufanya mahesabu ili kabla ya kampuni sasa kuanza kufanya faida, na tunaamini baada ya hatua hizi kuchukuliwa, tutafikia haraka sana kipindi cha kufanya faida, bado tuweze kugawana hisa. Kwa miaka mingi gawio lilikuwa halijatolewa, tunadhani sasa kama alama ya kuonyesha tumeanza upya tuweze kufanya hivyo. Lakini pia kampuni ya Bharti Airtel imechukua hatua za dhati ambazo zitakwenda kwenye bodi yao za kuhakikisha kama alivyosema mwenyewe mwenyekiti, za kupunguza mzigo wa deni ambalo umekuwa unaulemea Bharti Airtel. Tumeafikiana na yeye anaondoka usiku wa leo kwenda Bombay na baadaye anakwenda Davos, lakini atahakikisha anayamaliza hayo. Na lengo la sisi wote ni kuanzia sasa afya ya kifedha na afya ya ufanisi wa kampuni hii ya pamoja unakuwa mzuri na unakuwa na tija kwa nchi yetu. Na hilo Mheshimiwa Rais ndio daima umekuwa unalisisitiza kwamba tuwe na uwekezaji ambao mwisho wa siku ni win-win solution. Na sisi tunaamini Mheshimiwa Rais, tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha katika hili tunakuwa na win-win solution ambao wao watapata na sisi tutapata, lakini kile ambacho tutakipata sisi chote kinakwenda kuwasaidia Watanzania maskini. Na nimshukuru sana mwenyekiti kwamba baada ya kuona juhudi hizi ulizozichukua, yeye mwenyewe amekiri mbele yetu hapa kwamba ameelewa wewe sio mtu mgumu kama walivyodhani, lakini ni mtu unayetaka mambo yanyoke, yaende vizuri, biashara ziende vizuri kwa faida ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa sisi uliotupa kazi hii na Watanzania wengine ambao wameajiriwa katika kampuni ya Airtel na walioko serikalini, sasa ni jukumu letu. Tumepewa kazi ya kuandaa mikataba upya, tumepewa kazi ya kuandaa katiba upya, tumepewa kazi ya kuandaa mikataba ya huduma upya. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutatumia akili yetu yote, uwezo wetu wote kuhakikisha tunakuja na mikataba na katiba ambazo kwa kweli Zitalinda haya yote tuliyokubaliana. Na mimi nichukue fursa hii, Mheshimiwa Rais, kuwashukuru sana wale wote walionipa ili tufanye pamoja shughuli hii ya majadiliano haya. Nami haikuwa kazi rahisi, lakini naamini kwamba maadamu wote wako hapa, niwashukuru sana. Nimshukuru sana ndugu Mwambe, nimshukuru sana ndugu Dr. James, nimshukuru sana ndugu Yonazi, nimshukuru sana Profesa Luoga, gavana wa benki, lakini kupita wote sio kwa umuhimu, lakini kwa uzalendo wake, umri wake, neno passion kwa Kiswahili nakosa, lakini ukereketwa wake, kuumia kwake. Ni mzee ambaye, Mheshimiwa Rais, niseme amewaliza hawa vijana mara nyingi sana, kwa sababu yeye alikuwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, aliona inavyopotea. Na leo nikwambie Mheshimiwa Rais, huyu ndo alikuwa kati ya mafundi watatu wa mwanzo wa ndege zetu chini ya Mwembe baada ya shirika la ndege kuanza upya, Dr. Nuhu. Na Mheshimiwa Rais, huyu ndo aliyejenga ile hanga lile la uwanja wa Kilimanjaro. Lakini walikuwa watatu, yeye, Fundikira na mwenzako nani? Magembe. Hawa Mheshimiwa Rais ndio walikuwa mateknisheni wetu wa ndege wa kwanza baada ya shirika la ndege kuanza upya pale uwanja wa ndege, na walifanyia chini ya Mwembe. Na alinisimulia rafiki yake Fundikira ilibidi tena arudi Nairobi apite pite mbinu ili aweze kupata manyo ya Fokker 27. Na katika hili amekuwa ni mzee ambaye ametusaidia sana sana. Ndio maana nimeona nimtaje kwa namna ya pekee, sio kwa kubeza mchango wengine, lakini kuwaona watu hawa hata katika umri huu bado nchi hii wameiweka kwa thamani. Mzee Nundu, naomba usimame tena. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena sana kwa kazi hii uliyotupa. Tunaamini tumeitekeleza kwa kadri ya uwezo wetu, na sasa tuna kazi kubwa ambayo iko mbele yetu ya kuandaa hayo yote yaliyosalia. Lakini nikushukuru sana kwa kulisimamia jambo hili kidete, na Watanzania wote tumeona mafanikio yake. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Labda Watanzania wangetaka kujua yale malipo yatakayolipwa kwa mwaka kwa miaka 5 zitakuwa zinalipwa kiasi gani, na ile percentage ya dividend ambayo itakuwa inaanza kutoka.
Mheshimiwa Rais, tumekubaliana pia kama sehemu ya makubaliano yetu kwamba kampuni kwa kila mwezi kwa muda wa miaka 5 kama sehemu ya makubaliano haya na kuanza upya na kusahau yaliyopita, kila mwezi italipwa shilingi bilioni 1 kwa kila mwezi kwa muda wa miaka 5, nje ya malipo mengine yote, ikiwa ni sehemu ya makubaliano yetu. Kuhusu ile hisa, kama nilivyosema Mheshimiwa Rais na Watanzania wote watatoa 25%. Sasa bado hesabu zinafanyika na nitaomba wataalamu baadaye wanisaidie, lakini kwenye ile hesabu ambayo itakubalika kama ni 38 au ngapi, basi 25% ya hiyo italipwa kama gawio maalum. Na hilo Mheshimiwa Rais kiasi kabisa tutakifahamu baada ya kupiga mahesabu, lakini kitakuwa si haba kwa sababu mahesabu yalikuwa bado yanaendelea kufanywa wakati tunakuja huku, na anachelea Mheshimiwa Rais kutamka kiasi, lakini hiki cha bilioni 1 kila mwezi kwa muda wa miaka 5 kimekubalika, na pamoja na ile milioni 1, dola milioni 1 za CSR hizo ni nje ya hizi bilioni 1. Lakini kwenye hicho kiasi cha mahesabu yatakapopigwa ya mapato ghafi, ya mapato halisi, tutapata 25%, na nina hakika katika muda mfupi tutajua ni kiasi gani cha fedha ambacho tutapata, lakini kitakuwa na hakika si haba. Na hilo
Approximation, Watanzania wanataka wajue approximately.
Mheshimiwa, kama bilioni 9.5.
bilioni 9 nukta,
Nukta tano.
tuseme bilioni 10, bilioni 10 kwa kuanza nayo, lakini kwa mwaka huu sawa
Yeah, kama bilioni 10.
Did you get that message?
I'm not so familiar with that. Trying to get
No, I was just asking him the approximate amount when we calculate the 25%, what the calculation is going to be conducted.
of the EBITDA.
Just want to know at least the round figure.
Currently, it is how many billion shillings?
Take this here. We just want to clear the
So there is a 60, 70 billion shillings. So if you take that amount, approximately 25% of that is 20 billion shillings, which will be distributed between the two sides as shareholders. I'm giving you a rough number, sir, plus minus 5%.
So 20 billion, 20 million USA dollar, 20 billion shillings, which will be distributed in 51 and 49%.
20 billion shillings. Shillings, which will be distributed. Correct, sir.
Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana. Hesabu ngumu kidogo, lakini nafurahi umezisimamia. Nikushukuru tena sana sana. Na kama alivyosema yeye ndugu Mittal Gupta, Mheshimiwa Sunil Mittal, Mheshimiwa Rais ametusaidia sana. Na baada hapo tumekuwa na masihara mengi sana. Mimi sikujua kwamba yeye ni mtu wa masihara sana, lakini mwanzoni tulikuwa hata hatuchekeani. Kwa hiyo naomba tena mbele yako nimshukuru. Thank you very much. I'm sure today it was a very pleasant flight to Mumbai and then to Davos, to the World Economic Forum. Thank you very much. Thank you.
Asante sana wanasheria wa tumepata picha ya namna gani mazungumzo yalikuwa.
Mheshimiwa Mittal, mwenyekiti wa kampuni za Bharti Airtel, Mheshimiwa Chief Secretary, Mheshimiwa Waziri Kabudi, wawakilishi wa Tanzania wote mlioshiriki kwenye mazungumzo haya na wawakilishi wa kutoka Bharti Airtel pamoja na Airtel, na ndugu viongozi wote mliohudhuria hapa. Awali ya yote, leo ni siku muhimu sana katika uwekezaji katika nchi yetu. Ni siku muhimu sana. Na ndio maana napenda kumshukuru sana Chairman Ndugu Mittal pamoja na viongozi wenzake wa Bharti Airtel kwa kuamua kuja kukubali, kwa sababu wasingekubali nafikiri tungekuwa tumefikia mahali pabaya, na hii wala sio siri. Lakini wamekubali na sisi tukawa na timu yetu, na napenda nishukuru sana timu ya Tanzania, imefanya kazi nzuri ikiongozwa na Profesa Kabudi, na ndiyo maana katika mazungumzo haya yamechukua zaidi ya miezi 8. Nazungumza fanya hivi, nazungumza miezi 8 mpaka imefikia haya makubaliano. Mimi napenda kuwashukuru pande zote kwa kufanikisha mazungumzo haya. Hongereni sana, hongereni sana. Lakini nasema huu ni mwanzo mzuri katika uwekezaji katika nchi yetu. Shirika la Airtel limekuwepo, lilianzishwa zaidi ya miaka 9 iliyopita, na katika kipindi hicho chote hatukuwahi kupata faida hata senti 5. Kila siku tulikuwa ni hasara, kila siku faida kwetu tulikuwa hatupati gawio, tulikuwa tunapata gawio zero. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 8 9, pamoja na kwamba tulikuwa na share hiyo ya 40, hatukupata gawio, tulipata sifuri, zero.
Sasa ukishakuwa na biashara ambayo kwa kipindi cha miaka 8 9 hujapata chochote, ujue ilikuwa ni biashara mfilisi. Na ndio maana tulipoingia madarakani tumeliona hili, tukalalamika, tukasema hapa lazima tuje tuzungumze. Na ndio maana nashukuru mazungumzo yameenda vizuri sana, na katika situation ya win-win situation tumekubali, na ndio maana share yetu imepanda kutoka 40% mpaka 49%. Maana yake umiliki wa shirika la Airtel umeongezeka mpaka asilimia 49. Na wenzetu Bharti Airtel ambao walikuwa na asilimia 60, umiliki wao umeshuka mpaka kufikia 51. Hii ndiyo biashara tunayoitaka Tanzania. Lakini pia wamejikomiti na wamezungumza kwamba katika kipindi cha miaka 5 watakuwa wanatoa bilioni moja moja kwa mwezi, si ndio? Per month 1 billion T shilling wanatoa kila mwezi katika kipindi cha miaka 5. Lakini pia chairman amezungumza yeye mwenyewe kwa kuguswa kwamba atatoa USA dola milioni 1 ipelekwe kwenye miradi ya kijamii, kama ni shule, kama ni hospitali, kama ni nini, ili ikasaidie. Na mimi hapa nataka nimweleze chairman, makao makuu ya Tanzania yako Dodoma. Tulishaamua zile fedha tulizozisave kwenye sherehe za uhuru ambazo zilikuwa bilioni 1 T shilingi zijenge hospitali Dodoma. Kwa hiyo na hizi ambazo ni dola milioni 1 ambayo ni almost 2.35 billion T shilingi azitoa ziende huko moja kwa moja kwenda kujenga hospitali ya Dodoma. Kwa hiyo hospitali ya Dodoma itakuwa na bajeti ya bilioni 3.5 ngapi, point tatu point something huko, kutokana na exchange rate ya dola leo. Na hii tunafanya ili kusudi ndugu Mittal akija siku nyingine Dodoma aende akaione na hiyo hospitali, aidha ikiwa inajengwa au imeshakamilika. Lakini pia ndio maana nilikuwa naulizia sana ile percentage. Patakuwa na calculations ambazo tutakuwa tunapata faida katika share yetu ya 49%. Patakuwepo na percentage ya fedha ambazo Bharti pamoja na Airtel katika 51 na 49%, ile faida itakayopatikana itagawanywa. Na amezungumza na Mwamba amezungumza kwamba percentage hiyo zitapatikana almost 20 billion T shilling, na hizo zitagawanywa katika share hiyo, na kwa sababu sisi tuna 49%, maana yake tutapata almost bilioni 9, na hii itakuwa inaendelea mpaka itakapobadilika baadaye katika faida tunayoipata. Kwa hiyo unaweza ukaona shirika ambalo lilikuwa linatoa zero mwaka wa kwanza, zero mwaka wa pili, zero mwaka wa tatu, zero mwaka wa nne, zero mpaka miaka 9 yote tunapataka zero. Sasa tutakuwa tunapata Kitu kinaingia pale. Na ndio maana nasema huo ndio uwekezaji ninaoutaka ambao unatoa matunda mazuri kwa Watanzania. Hongereni sana Airtel, hongereni sana kwa hiki ambacho kimefanyika. Na ndio maana mimi nimefurahi, ninawapongeza sana wote mliohusika. Na kwa upande wa Tanzania nawapongeza kwa sababu mlivumilia katika kipindi cha miezi 8 kunegotiate na wenzetu wa India ambao profesa amesema walikuwa wagumu kweli, very difficult, lakini wamekuwa flexible. Inaonekana mmetumia maneno mazuri ya kuwafanya mkubaliane nao. Lakini na ndugu chairman naye alisema Watanzania walikuwa very difficult. Kwa hiyo mmefikia mahali mkawa wote flexible na mkafikia kwenye solution hii. Hongereni sana, congratulations kwa kazi kubwa mlioifanya. Lakini hili ni somo pia kwa Watanzania kwamba serikali inapolalamika kitu huwa hailalamiki kutoka hewani. Na bahati nzuri wa Tanzania, Tanzania ina wasomi wazuri mno, ila tulikuwa hatuwatumii, tunawapuuza. Sasa uwe ni mwanzo wa sisi viongozi tulioko serikalini kuanza kuheshimu wataalamu wetu. Tusipowaheshimu tutaendelewa kulaliwa. Na katika makubaliano haya madeni yote yaliyokuwa yameingizwa kwenye Airtel yote yamefutika. Kwa hiyo tunaanza na Airtel mpya. We are starting with the new Airtel yenye vision ya kutengeneza faida. Na hili ni gumu kwa sababu madeni iliyokuwa inadaiwa Airtel ilikuwa kwenye tune ya trillion more than how much? 1 trillion approximately shillings zilichomekwa humo. Lakini katika mazungumzo haya everything is fine, we are starting a new page. Ndio maana I really congratulate you, Mr. Chairman, and your group, the Vice Chairman, Airtel, Bharti Air, but also I congratulate the group, Tanzanian experts, under the leadership of Professor Kabudi and the others who have managed to reach this stage. This is the direction I want. This is the type of investment I need in this country. Investment where we will have some profits on the win-win situations. Tanzanians are supposed to get something so that we can cover the problems of health, education, and so on. And the investor is supposed to get something so that we move together, and that is the business. I don't want the business of losses. To me, the definition of loss is not a business. Kwa hiyo mimi leo namshukuru Mungu na washukuru wa Tanzania walituvumilia hili, lakini nawashukuru sana wataalamu. Ninyi mmewakilisha Watanzania wanyonge ambao mali zao zimekuwa zikidhulumiwa kila siku. Hili ni ushindi kwa taifa letu, ni ushindi mkubwa kwa Watanzania, ni ushindi mkubwa kwa Airtel, ni ushindi mkubwa kwa uwekezaji. Kwa mtu mwingine angeweza akasimama akasema Tanzania haitaki uwekezaji, lakini in the reality Tanzania tunataka wawekezaji.
Na ndiyo maana tuna center kabisa, Tanzania Investment Center inayoongozwa na ndugu Mwambe pale. Tunataka wawekezaji, they are supposed to come quickly. Tanzania politically is stable, geographically is fine, environment is good, everything is fine, na watu wake ni wapole. We need investment, but the true investment, kwa sababu tunafahamu advantage ya investment, kwa sababu Airtel ime create employment. Kuna employees ambao wanafanya kazi Airtel, na tunataka vijana hao wakina mama na wakina baba na waendelee kufanya kazi na wanapata mishahara. Hicho tunahitaji. Wapo wafanyakazi wanaosimamia minara zaidi ya 1420 wanapata pesa, ni ajira. Wapo watu wanaouza vocha, ni ajira. Wapo watu wanaotuma pesa, ina facilitate mambo. Kwa hiyo mlolongo mzima wa investment ambayo inafanywa na wenzetu at the end inakuja kuwasaidia Watanzania. Hicho ndicho tunachotaka. Kwa hiyo ni matumaini yangu katika kipindi hiki ambacho mmefanya agreement na mimi nimeshuhudia, na ninaamini ni agreement nzuri kwa sababu ina direction nzuri ya kuanzisha a new Airtel, itaendelea kuleta manufaa kwa pande zote nzuri. Kwa hiyo Mr. Chairman, I just want to assure you that Tanzania is the best place for investment. We need investors. We need you. Because through investment we can create employment. The government can collect revenues. The advantage is more than the disadvantages. So we need investors, but the investors are supposed to be the true investors. You have decided the best thing, that 49% share will be under the government of Tanzania. This means that it will be controlled by 55 million populations of Tanzanians. The remaining 51%, it will go to Bharti Airtel. So the difference is only 2. If we can change the 1%, then the percentage is going to be 50-50%. So this is a good start. And you have mentioned here clearly that from now onwards, we'll be getting the dividends. The past history of 9 years of getting zero dividends is gone. Through this promise, that's why I can see the future of Airtel. I can see the future of investment as far as telecommunication is concerned. We need to build this country. We need to change the directions. We need to change the directions of considering Tanzania as a corrupted country. We want to build this country fighting corruptions, fighting over-invoicing, and all other dirty things. We want to have a new country. So I'm sure, Mr. Chairman, you are going to be our ambassador to tell everybody that Tanzania is the best place for investment. You are telling me that you will be traveling to Davos and so on. Tell them this story.
Is a successful story. You have seen it on your own. We need investors, and Tanzania is the best place for investment. So I thank you again for taking your time and probably your energy for the last 4 days. But I think that we have reached the place where things now will start moving in the positive direction. Thank you very much. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninaitakia Airtel mafanikio mema. Mungu aibariki Airtel. Mungu awabariki wawekezaji na Watanzania wote, na Mungu aibariki Tanzania. Watanzania, endeleeni kusimama imara. Hii ni nchi yetu, ni lazima kila tutakachokuwa tunaingia kwenye uwekezaji lazima tupate faida. Na huu uwe mfano wa Watanzania wote katika maeneo yao mbalimbali kufikiria positive kwa kila kitu wanachokifanya katika maeneo yao. Tukienda kwa njia hiyo, Tanzania itakuwa Tanzania kweli kama jina lake lilivyo. Ninawatakia mafanikio mengi, lakini kwa kweli leo nimefurahi sana. Na atogwano kwinga moyo kwani. Nilikuwa najaribu kuzungumza Kihindi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
I was just trying to speak in my own language that I'm really very happy today that these things that happened. Yeah, I know, but without you.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na tunashukuru tumesikiliza na lugha ya Kihindi kidogo kwamba asante sana. Kitakachofuata sasa ni picha. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa ridhaa yako, ikikupendeza upige picha na timu iliyofanya mazungumzo kati ya serikali na Bharti Airtel, na tutakuwa na picha moja itakayopigwa katika lango kuu la kuingia Ikulu. Mheshimiwa Rais, picha itapigwa hapa kwenye mlango mkuu wa kuingilia Ikulu. Naomba baada ya Mheshimiwa Rais kuelekea sehemu ya kupigia picha, na wengine sote twende sasa sehemu ya kupigia picha.